Hello, karibuni tena darasani. Leo tutakwenda kusuka spring passion twist. Okay, nywele tutatumia ni passion twist kutoka Darling Tanzania. Kama ni mgeni hakikisha umesubscribe YouTube channel hii. Tutaanza kuichambua nywele yetu kama hivi ambavyo unaiona. Kumbuka tutachambua rasta bunda zima, yani nitakuonyesha hii moja tu kwa ajili ya sample. Baada ya hapo nitaenda kuanza kumsuka mteja wangu. Kama utakuwa ni mgeni, una chochote na lolote, usisite kuniandikia katika sehemu ya komenti. Yeah, anza kwa kukata mstari wako kama hivi ambavyo unaona. Upande wa chini, kata mistari ambayo itakuwa imenyooka zaidi. Baada hapo utachambua nywele yako, kisha utaenda utaipachika katikati ya kibutu. Baada hapo utafunga na uzi. Okay? Kumbuka hii tunaosuka tunaita spring passion twist. Yeah, huenda watu wengi mnasuka passion twist lakini hujawahi kusuka nywele yako ikatoka hivi. Jamani, jifunze na Farida Othman upate kufahamu mambo mengi mazuri sana. Kwa baada hapo tutaanza kuitwist nywele yetu. As you can see, nitaigawa nywele yangu katika sehemu mbili na kuanza kutwist. Okay, wakati naendelea kutwist nywele hii sasa, naomba nikwambie jitahidi utwist zile spring ziweze kutokea na usikaze sana. Yani nywele ya passion twist ni nywele ambayo ni nzuri sana. Licha ya uzuri wake, ni nywele ambayo inabidi usuke ukiwa umerelax. Ni nywele ambayo hauhitaji kutumia nguvu. Ukitumia nguvu mawimbi hayatotokea. I just tell you that, darling. Okay, kwa hiyo jitahidi kwamba unaposuka basi make sure una twist your spring zipate kutokea vizuri. Okay, nitafunga nywele zangu nyingi and then nitaendelea kutwist. Sorry kwa wewe ambaye utakuwa unasikia kelele upande wa nje kwa sababu it's raining, kuna mvua, kwa hiyo I'm sorry. Okay, nitaendelea kuisuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Kata boxi ambazo zimepangiliwa katika system nzuri. Nywele ambayo imepangiliwa vizuri itakufanya wewe nywele yako itoke nzuri, lakini licha ya uzuri itakufanya nywele ya mteja wako ipendeze. Tutarudia tena kufunga kwa wewe ambaye labda ulipitwa na au haukuelewa pale awali ni jinsi gani tulikuwa tunafunga. Utaikata kibutu and then kile kibutu utakigawa katika sehemu mbili. After that unaweka katikati ile passion twist yako ambayo tayari umekwisha kuichambua and then you have to tie. Yani ifunge vizuri. Okay. Baada ya hapo unaweza ukaitwist. Okay. Ni rahisi sana. Kama utakuwa umejifunza au umepata chochote kupitia YouTube channel hii, usisite kuniandikia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia nikwambie kwamba kwa wewe ambao unatamani kuja kujifunza, tunawakaribisha sana katika chuo chetu. Tunatoa mafunzo ya urembo na ususi kwa ujumla. Ada yetu ni kuanzia shilingi 300,000 kwa wewe ambao utasoma makeup pamoja na kusuka. Lakini kwa wewe ambao utasoma kozi ambayo inahusiana mambo yote ya saluni kuanzia makeup, kusuka, masuala yote ya kuosha, kuseti, lakini pia facial, body massage, kufanya waxing, kutengeneza kucha, ada yetu ni shilingi 600,000 kwa muda miezi 4. Kitu ambacho nimekuwa kila siku nikiwauliza ni kwamba jiulize tu kwamba unasoma kwenye simu au unasoma online kama hivi na unaelewa. Je, ukija live itakuwa vipi? Nazidi kuwakaribisha katika madarasa yetu ya live. Karibuni katika chuo chetu cha urembo. Tunaposema tunafundisha basi huwa tunamaanisha. Na ukija kujiunga na sisi kwa hakika hutojutia muda wako, hutojutia ada yako. Zaidi utanufaika na yale ambayo tunakupatia. Zaidi utajua mambo mengi mazuri sana. Haya, tuendelee na darasa letu. Tuendelea kufunga tu. Na unapofunga kwa mwanzoni, kufunga mwenyewe Kunaweza kukawa kuna ugumu kidogo, lakini najua saluni jamani, mnaweza mkaa mko wawili watatu hata mkasaidiana kufunga. Kwa hiyo pia itakuwa haina shida. Okay? Tuendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Kusuka nywele hii ni rahisi sana. Kumbuka mwanzoni nilikwambia kwamba unapo twist nywele yako, relax and twist. Okay? Ini usikaze sana, yani ukikaza nywele kwa kweli haitotokea. Ila ukitwist kwa kurelax nywele yako itatokea nzuri tu. Na mimi leo nitakwenda kuisuka style moja ambayo ni nikija kumalizia mwisho nadhani ndo utanielewa. Huko ninapo twist si twist mpaka mwisho. Kwa sababu nikitwist mpaka mwishoni nywele yangu itakuwa ni ndefu, na mimi sitaki spring ambazo ni ndefu. Nataka spring ambazo zitakuwa ni nyembamba. Okay? Na tunaona ninavyo twist. Okay. Jamani, pia tunawakaribisha katika magroup yetu ya WhatsApp. Unaweza ukanitext kupitia namba za simu ambazo unaziona katika screen yako ni 0657292650. Mbali na hapo, kwa wewe ambaye unatamani kuja kujifunza katika chuo chetu na upo mkoani au upo mbali na Tegeta, tunawakaribisha. Chuo chetu kina hosteli, mazingira ni rafiki kwa mwanafunzi kujifunza. Kwa hiyo karibuni sana wanafunzi wetu. Kwa wewe ni mzazi au mlezi, mlete mwanao aweze kujipatia elimu hii ambayo inahusiana na urembo. Urembo ni ajira, urembo ni fursa. Kwa wewe ambao umetoka form 4 au fahamu ufanye nini, karibu ujiunge na fani hii ya urembo. Kwa wewe ambaye umemaliza darasa la 7, kwa wewe ambaye umemaliza chuo kikuu na unahitaji kuwa na fani, okay? Njooni mtumie fani hii ya urembo. Kila siku urembo unazidi kuongezeka. Pia usikose kunifollow Instagram, natumia Farida Makeup Artist. As you can see katika screen yako hii hapa ni Farida Makeup Artist. Ukiingia pale Instagram, hakikisha unanifollow, tuendelee kushare mambo mengi mazuri zaidi. Kama una nywele yoyote inakutatiza, una nywele yoyote inakusumbua, hujui kuisuka, niandikie kwenye comment au nitumie picha kupitia WhatsApp number ambazo unaziona kwenye screen yako. Okay? And then nitakwenda kufundisha kwa uzuri, kwa upendo na utaelewa. Kwa wewe ambaye unakuja kusoma kwetu, nikwambie kwamba tutakufundisha kwa upendo zaidi. Karibuni sana. Hii ni nywele yangu ya mwisho na kwenda kuimalizia. Baada ya kusuka sasa nywele zangu kichwa kizima, kinachoenda kufuata sasa hivi nitakwenda ku twist upande wa chini ili kuzilinganisha nywele zangu. Baada ya hapo sasa nitakwenda kuonyesha ni jinsi gani naenda kuimalizia nywele hii ili upate kuona kwamba ni jinsi gani naenda kuikata. Issue ya kukata, watu wengi wamekuwa wanasema kwamba nikikata nywele inafumuka. I don't know huwa mnatumia njia gani kwenye kukata nywele zenu. Zilinganishe nywele zako, okay? Linganisha vizuri, inahitaji tu relax. Linganisha vizuri. Baada ya hapo kata. Yaani kama umetwist spring zako vizuri, haiwezi, yani sorry, mkasi ni butu kidogo, mikasi siku hizi inasumbua. Okay, kama umetwist nywele zako vizuri, ukiikata na kuhakikishia nywele yako haiwezi ikafumuka. Kwa wewe ambaye ni mteja unatamani kusuka nywele hii, tutakusuka kwa shilingi 45,000 tu. Okay, karibuni sana. Haya, umeona eh? Umeona nywele yako inavyokaa. Kwa hiyo tutakata kwa kulinganisha. Baada ya kulinganisha, huu hapa ndio utakuwa ni muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Lakini nywele hii unaweza ukaibana katika style tofauti tofauti. Unaweza ukabana kwa nyuma, ukaachia ikawa ni bob style kama mteja wetu ambapo tumemwachia. Okay? Atageuka ni chambana style nyingine, utaona kama hivi. Umeona inavyokaa vizuri. Yeah. Mimi niseme asante. I hope umeenjoy the video. Endelea kuwa nasi kwa mafunzo mengi mazuri zaidi. Sisi tunawapenda sana. Kwambie tu mwisho wa darasa hili basi ni mwanzo wa darasa lingine. Endelea kuwa nasi. Kwaherini.